Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qala biisti'mali lisani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kullu amalin yatanara'u fihi 'amilan yafsudu binidhamuhu wa kullu amalin yusayyiru ra'isun wahidun yakunu munazzaman. ولذلك نرى أعمال الله في الكواكب منظم. أريني بعض أعمال الله المنظم. هذه الشمس تطلع كل يوم ثم تقبح بنظامه، لأن منظم هذه الأشياء ومدبر أمرها واحد هو الله سبحانه وتعالى، أليس معه أحد يساعده على هذا النظام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله عز وجل في سورة الأعراف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu shifaa yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sina budi kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masiku ambayo ni furaha sana kwetu sisi, ijapokuwa tushaumaliza tayari mwezi ambao baadhi yao ilikuwa ni furaha sana kwa wao usimalize mwezi huo, lakini baadhi yao walikuwa wanatamani mwezi huu umalize, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili wapate kuikuta siku ya Eid wafurahikie. Lakini ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia tumeumaliza. Wengine wamebahatika kuyapata masiku haya manne kwa kuyafurahikia, Lakini wengine hawakuyapata masiku haya manne ili wakapata kuyafurahikia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Walaqad dhara'na li jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wao atifu nusuki kabla hajafika qad, halafu mbele akaweka lamul milk kabla hajafika qad, halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka qad kwa ajili ya harfu tahqiq, ili kuhakikisha lile ambalo atalizungumza baada ya kupita harfu hizi tatu, kile anachokizungumza ni kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia mgogotezo katika swala hili, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika yetu sisi jamu taksir, hakika yetu sisi tumeuandaa moto wa jahannam kwa sababu ya wingi wa majini na watu. Limadha lahum qulubun la yafqahuna biha. Suala la kwanza, wanadamu wana mioyo lakini hawafahamu yale ambayo wanayoambiwa. Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wanadamu wana macho lakini hawaoni makatazo waliokatazwa, hawasikii, hawaoni. Wameambiwa, wamepigwa finishing sehemu fulani kwamba msifike sehemu hii, lakini wao wanatumia macho yao kwa ajili ya kufika sehemu hiyo na kwa ajili ya kufanya ufuska. Walahum adhanun la yasmauna biha, na wanadamu hao wana masikio lakini hawasikii. Wamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya zawali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuachia sisi habari hii kwa ajili ya kuiongoza. Bimaana hatotokea tena mtume kwa ajili ya kutuhadharisha sisi, ila sisi kwa sisi ndio tuhadharishane katika masuala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na katika masuala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Kwa maana hiyo, walahum adhanu la yasmauna biha, na hao wanadamu wana masikio lakini hawasikii yale wanaoambiwa. Wamekatazwa lakini hawakataziki, wameamrishwa, ni wachache wenye kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha kwa wanadamu hao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kafu mutashabaha, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adallun, bali hao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Ulaika humul ghafilun, watu wenye sifa hizo ni wenye kughafilika. Ndugu zangu katika imani, ili tusiwe ni wenye kughafilika, tuyasikilize haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya ya 8, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shananu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Tafsiri aya hii ni kwamba ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo katumia nida ya ayyuha, Allah anatumia nida kutunadia sisi. Allazina amanu ndo munadi, bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunadia sisi twende katika njia hii. Ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini ambao ni sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ikiwa ndo sisi tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tufanye yale masala ambayo yatatupelekea sisi tutakuwa na njia hii ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini. Enyi mlioamini, kila mmoja analijua kwamba mimi nimeamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeamini kumwamini kile alichokileta ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kunu qawamina lillah, kuweni na usimamizi ulio na udhibitifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunu qawamina lillah, kuweni na msimamo wenye udhibitifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shuhadaan bilqist, na mtakapodiriki kutoa ushahidi basi toeni ushahidi ule ambao ni wa kweli. Mtakapodiriki ama mtakapoitwa kukaa mashahidi, basi kaeni ushahidi ambao ni wa kweli.
Na wewe ambaye utakayeambiwa utoe ushahidi, usilegeze kile ambacho ulichokikalia ushahidi, bimaana kisimamie imara, ili utakapotoa ushahidi utoe ushahidi ambao ni wa kweli. Wala yajrimannakum shananu qaumin, wala kusikupelekeni nyinyi kuchukiana na watu, kusikupelekeni nyinyi kugombana na watu, ala alla taadilu, kuwa hamtofanya uadilifu. Kwa maana hiyo, katika masiku kama haya kuna wengine hawasemi, kuna watu wengine hawazungumzi, kuna watu wengine wamekerana, bimaana waliustahi mwezi mtukufu wa Ramadhani tu upite, halafu warejeshe ile mila yao ya Kiyahudi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutoeni kule, ikiwa mlitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa mazungumza na mwenzako vizuri sana, katika masiku haya pia endeleeni pia kuzungumza. Wala yajrimannakum shananu qaumin, wala kusikupelekeni nyinyi kuchukiana na watu au kununiana na watu au kutosema na watu, ala alla taadilu, kuwa hamtofanya uadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema i'dilu, hebu fanyeni uadilifu. Uadilifu huu mtakaofanya huwa aqrabu littaqwa. Utakapofanya uadilifu wewe kwa mwenzako, ule ndo ukaribifu wa ucha Mungu. Wattaqullah, muogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuyajua yale ambayo yote mnayoyafanya. Ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii. Inna hadhihi dunya ghurfatu imtihan, ba'dhuhum ya'rifuna hadha wa ba'dhuhum la ya'rifuna hadha. Limadha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka hapa, hii dunia ni chumba cha mtihani. Kila mmoja anatahiniwa na kila mmoja ajue kwamba yeye anatahiniwa katika dunia hii. Baadhi yao wanajua kwamba dunia hii ni chumba cha mtihani, lakini baadhi yao hawajui kwamba hichi ni chumba cha mtihani. Kwa nini hawajui? Kwa sababu tayari ile mioyo yao washaipeleka katika hii dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Riyadhus Salihin ukurasa wa 315 hadithi ya 1180, anamwambia ya Aisha, ewe Aisha, inna ainaya tanaman, hakika macho yangu mawili yanalala haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yumwambia mama Aisha, hakika haya macho yangu mawili yanalala kama yanavyolala yenu, walakin la yanamu qalbi, moyo wangu mimi haulali. Bimaana sisi mioyo yetu hulala na macho hulala, hufikia stage tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufikiria. Na yote hayo, la kwanza ni kutokusoma. Ikiwa hutoisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hii, bimaana wewe utakwenda kama anavyokwenda mnyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemboresha mnyama, amekuacha wewe mwanadamu mwenye masikio na mwenye macho na mwenye moyo ambao haufahamu kila kitu, ambao hausikii kila kitu na ambao hauoni kila kitu. Kitu anachoona ni maasi, na kitu anachosikiliza ni maasi, na kitu anachohifadhi katika moyo wake pia ni maasi. Allah subhanahu wa ta'ala amemboresha mnyama, amekuachia wewe mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu huna thamani wewe. Leo hii sisi tunauona munkar. Munkar tunaiona barabarani inapita ni munkar. Mambo machafu tunayaona sisi, lakini sisi tunakwenda na tunayafurahikia machafu yale. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, wajibtu, na naona ajabu. Allah anaita huwa atifu nusuki, yaudu fil makani alladhi yaqrudu au al-ibda. Wajibtu, na naona ajabu, liman, kwa yule ambaye, man ismu jazmi lilaqil, liman, kwa yule ambaye huwa tahirun bilma'i, yeye ni msafi wa maji, anachukua maji yaliyo masafi anajisafishia nguo zake, anachukua maji yaliyo masafi anajisafishia mwili wake, ghaira tahirin bilqalbi, lakini si msafi wa moyo. Nitakupeni mfano mmoja ya mushakun, kila mmoja anakuwa na ilham ya kufika siku ya Eid. Aliyekuwa hajatafuta